Mmewahi kushiriki kila siku kwenye makanisa mliotoka, si ndio? Karibu kila siku. Lakini sisi hapa hatushiriki kila siku, wala kila wiki, wala kila mwezi. Hatutaki mazoea na vitu vya muhimu katika maisha yetu. Ndio maana ushirika mtakatifu ukishiriki hapa mara moja tu kwa mwaka, lakini unakuja na nguvu ya Mungu ndani yako. Unakuja na uponyaji, unakuja na baraka zako, unafungua milango mbalimbali, kwa sababu sio kitu cha kuzoeleka. Ni kitu kinachotolewa kwa mamlaka na matamko ya kinabii. Hili ni jambo tofauti. Kwa hivyo leo nitazungumza hapa umuhimu na sababu za utakaso ambao tutaupokea hapa, kidogo kukupa nuru ya kitu unachokwenda kushiriki, na utakapokuwa unashiriki ujiweke tayari kwa ajili ya mabadiliko. Kama wengine kule wanakunywa chumvi kila siku, wanakunywa fruto kila siku, na wakienda wanadai wauziwe. Huu ushirika una nguvu kuliko hivyo vitu vya mazoea. Kwa hiyo jiandae, andaa nafsi yako, andaa roho yako, moyo wako sasa kwa ajili ya kupokea uponyaji na utakaso. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 unasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Sababu kubwa ya kujitakasa au tunapaswa kudumu kujitakasa ni kwa sababu asili ya mwanadamu ni uasi. Ni kuasi kila mara. Asili ya nini? Ni kufanyaje? Kuasi. Kuasi kwa kwanza, kabla ya kila aina ya kuasi ni kusema uongo. Hiyo ndio dhambi ya kwanza ambayo mpaka mtoto mdogo yule mdogo wa mwaka mmoja au wa pili anaanza hapo. Haanzi kitu kingine. Wote mnajua. Akishakula hata sukari imechafuka huku, ukimwambia umekula nini, anakuambia sijala kitu. Sijala. Unamwambia wewe unasema uongo? Hapana. Alafu anafanya ulimi. Na anamaanisha anachoongea. Yani yuko serious. Hiyo ni dhambi ya kwanza. Ya kwanza kabisa kabla ya kitu chochote. Sasa ukisha master kuwa muongo, inakufungulia sasa milango ya dhambi zingine mbalimbali sasa. Avenues mbalimbali, mitaa ya makosa mbalimbali, mitaa ya hatia mbalimbali. Kwa mfano hapa ningetaka tuangalie, na ningependa hapa tusome kidogo. Tuone Adam na Eva kwenye bustani. Haki walidiriki kumdanganya na Mungu pia. Hapo hapo, yani Mungu kawaumba kawaweka hapo, lakini wakawa waongo saa hiyo hiyo. Yani wako katika uwepo wa nani? Jibu wewe. Lakini hapo hapo wanasema, mara ngapi umekuwa kwenye uwepo wa Mungu unasema uongo?
Unajua leo ni siku ya utakaso, kwa hiyo lazima nikubomoe bomoe kwanza. Ama hauko tayari? Hata gari ukipeleka likatengenezwa linagongwa gongwa linasambaratishwa kwanza ndio lianze kuungwa. Ukisema kuna tatizo ndani ya injini, inabidi injini ing'olewe, isambaratishwe, mpaka ukiangalia hivi unasema hii itakuwa kweli, itarudi kweli? Naona tayari watu wamepata wasiwasi. Jamani, nawaona, sio kwamba siwaoni. Nimekusudia leo kuwabomoa bomoa. Wangapi wako tayari kutengenezeka? Sawa sawa kabisa. Sasa mi kabla ya kuanza kubomoa sana, ningetaka tusome hapa. Tuone kwanza hawa wenzetu walikuwaje, sawa eh? Tuanzie hapa. Hebu nisomee pale Apostle Sekela pale. Nisomee kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tusome pale. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Nasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Nani huyo? Jamani, nani huyo? Alikuwa nini eti? Kuliko?
Wanyama wote.
Sasa hawa wanyama watakuwa ni pamoja na mwanadamu nini? Kwani sisi ndio tunajiita binadamu au? Lakini kifupi ni wanyama wenye utashi. Wale wengine wenzetu ni wanyama wasio na utashi. Ila kati yao kuna mmoja ni mwerevu kuliko wanyama. Hapo. Ehe, endelea.
Akamwambia mwanamke,
Kwa nini mwanamke?
hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Akamwambia mwanamke ati
Hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Msile nini?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Kitakachofuata ni inasemaje?
Nyoka akamwambia mwanamke,
Kabla ya kumwambia, nafikiri aliangua kicheko kwanza. Lazima atakuwa alicheka. Huyu bwana anawadanganya. Ehe.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Kwamba
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
ehe. Mstari wa ngapi huo? Wa 5. Umesoma wa 5.
Ndio baba.
Soma wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Yaani kwa maneno mengine baada ya kuwa amekubali. Nitarudi tena kutafsiri lakini nataka tumalize kwanza. Ehe.
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Na hapo kuna maneno mengi hayakuandikwa. Yaani haikuwa tu rahisi kuchukua akala alafu akampa na mumewe, lazima kuna maneno mengi yalifanyaje? Sasa naomba turudi juu. Mstari wa ngapi? Wa kwanza. Anayekudanganya siku zote, anayekushawishi siku zote Ni mwerevu kuliko wewe, iwe katika masuala ya imani. Nimekutamkia neno, umefunguka, umepokea muujiza. Akaja mtu akakwambia, eti nabii alikwambiaje? Aliniambia nimefunguka. Na uliona muujiza kweli? Yule sio kwamba amefanya mazingaumbo kweli. Kumbuka nyoka alikuwa nani? Anayekudanganya kukupotosha siku zote ni, sijui kama unanielewa ninachoongea, ni mwerevu kuliko wewe. Hili nataka kila mtu limuingie kuanzia sasa, kwa sababu mwanzo unaamini, mwanzo umeamini, mwanzo umepokea, mwanzo umefunguka, mwanzo umeona muujiza, mwanzo ulikuwa na baskeli ukanunua pikipiki, mwanzo ulikuwa na pikipiki ukanunua gari, mwanzo ukawa na gari ya pili na ya tatu, ukajenga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baadaye mwerevu aliyekustadi, aliyekusoma vizuri, anakuja sasa na kitu cha kukwambia. Huyu lazima atakuangusha, lazima atakuangusha mpaka uache kile unachokiamini. Fikiria, huyu alidanganywa. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni nini? Uongo. Aligeuza maneno yake yeye shetani kuwa ya kweli na maneno ya Mungu kuwa ya, sijui kama tunaenda pamoja. Yaani kweli iwe uongo na uongo uwe kweli. Alimpata hakumpata? Lakini katika ukiendelea mstari wa 12, nataka nisome mimi hapa mstari wa 12 na wa 13. Hebu nitasoma mwenyewe hapa mara moja. Baada ya kuwa wamekula lile tunda kutokana na ule uongo wa kudanganywa na nani? Na shetani, kifuatacho Mungu anawatembelea, anawaita, uko wapi? Mstari wa 12 anasemaje? Adam, kwa sababu alimwambia umekula yale matunda, nyinyi mmekula yale matunda. Sasa huyu anasema hivi, Adam akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya huo mti nikala. Which means mimi sikuhusika. Hata ukiniangalia, angalia, angalia, mimi sijala. Yaani sijala mimi kabisa. Yaani huyo mwanamke ndo amesababisha hii dhahma, tafrani yote hii. Lakini mimi niko innocent, sina shida yoyote. Mungu akaona, simeona huo uongo eh? Mungu, hebu angalia, Mungu akamwacha Adam, akamwendea nani? Eva. Na usikiliza, Mungu alipomwacha Adam, Adam angeweza kufikiri, he, kwa hiyo nilivyomwambia ameona ni sawa nini? He? Na nyinyi wengine mnaweza kuja hata mbele ya nabii, unadanganya mara ya kwanza na kuangalia. He? Kwa hiyo nilivyomwambia ameona ni sawa. Na kutime kikombe chako kijae nikulipue. Akamwendea nani? Mwanamke. Anamwambiaje? Bwana Mungu akamwambia mwanamke, mstari wa 13, ni nini hili Ulilolifanya? Mwanamke akasema nyoka alinidanganya nikala. Sio mimi. Mimi sijakosa. Ni nyoka ndio alinidanganya. Huyu kasema kabisa yule mtu alifanyaje? Adamu alisema mwanamke alifanyaje? Hakusema alinidanganya, alisema alinipa. Yaani uongo uliotakaswa. Mwanamke alinipa. Huyu anasema nyoka ndiye aliye nidanganya nikala. Kwa hiyo kwa kifupi, umekosa hujakosa? Yeye aseme amekosa. Anapeleka kosa kwa nani? Kwa mfano nikiwaita hapa watu wawili watatu mliogombana, nikiwaita hapa nikisema kwa nini wewe umemtukana huyu? Ulisema ukamtukana huyu, ulimwambia hivi? Haki mimi sikumwambia. Yaani na hapa hata mbingu ipasuke. Hamjawahi kusikia hivyo vitu? Lakini ndani unajua umefanyaje? Sasa hukumu iliyotolewa pale, hukumu iliyotolewa mnaijua? Kwanza kifo ndo kiliingia kwa nani? Kwa mwanadamu. Lakini nataka niwaambie jambo moja. Kitu kimoja kilichotokea havikuonekana athari zake mara moja kwa Adam na Eva wakati ule ule. Athari zote hazikuonekana wakati ule ule. Kwa sababu kama ni miaka waliishi mpaka miaka 900. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tamko linaweza kutamkwa ukaona mbona naendelea na kazi zangu tu, hamna kitu kimefanyaje? Kimetokea. No. Neno liko kazini. Sasa naomba leo tuangalie, tupige mahesabu. Yule mtu wa kwanza aliishi miaka mingapi? 930. Twende paka sisi leo. Twende paka miaka yetu ya leo. Mmekwama wapi sasa? Kumbuka issue ni mwanadamu. Tutoke miaka 900 twende miaka 70. Wewe unanukuu maandiko ya Daudi. Twende na hali halisi ya sasa hivi. Wengi wanaanza kupukutika kuanzia miaka 30 na 40 na 50 na 60 na huko 70 ni mbali. 70 80 siku hizi ni majaliwa. Hata Bill Graham alihubiri miaka mingi, akahubiri akajaza mastadium, watu wengi, hajafikisha miaka 100. Wanasema tukakaribia miaka 100, lakini kwa nini hajafika na alikuwa mhubiri mkubwa? Umeona vile, umeona ile chain inapoanzia miaka 900 na ile adhabu. Sasa hii hata sio kizazi cha tatu na cha nne, vizazi vyote. Kwa tamko moja linaweza kuathiri maisha ya vizazi vyote. Ndio maana kuna wengine hapa mlitamkiwa hata mambo mabaya na mababu huko, au waliandika wakaenda kwenye maagano fulani, mmekuja hapa nikayakata nikayafungua, lakini ni kwamba yalikuwa yanaishi na nyie kutoka vizazi.
Na vizazi na vizazi. Paulo anawaambia Wagalatia katika sura ya 5 mstari wa 7, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Anasema Wagalatia, hapa ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7. Anasema ni nani aliyewazuia? Ina maana kuna mtu mzuiaji ambaye ni mwerevu zaidi. Ni nani aliyewazuia msitii kweli? Unakuta mtu ulikuwa unatii. Huyu anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Unakuta mtu ulikuwa unapiga mbio vizuri, unatii vizuri, baadaye ukafika mahali ukaacha kupiga mbio, ukaacha kutii. Ni nani aliyekuzuia? Sehemu nyingine Wagalatia hao wanawaambia ni nani aliyewaloga? Kwa hiyo leo katika utakaso huu na uponyaji huu natamka upone kabisa. Urudi kwenye ile nafasi yako ya kwanza. Kanisa la Efeso linaambiwa umeuacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ukatubu. Na wewe urudi kwenye ile nafasi yako, kwenye ule moyo wako wa kwanza uliokuwa hauna mawaa, ule moyo uliokuwa wa kutii na kunyenyekea na kuitimiza iliyo kweli na kupiga mbio. Urudi kwenye ule moyo ili Mungu apate nafasi ya kuendesha yaliyobaki maishani mwako. Nafasi ya kwanza, ile nafasi ya original ya kwanza. Ulipokuwa ukisikia neno unasikia hofu ya Mungu. Adam alipoanza kuishi akaendelea miaka 20, 30, miaka 100, 200, 300, 400, akaona mbona kama ile hukumu Mungu aliosema sioni chochote kinatokea. Si ni kweli? Miaka 500, 600, 700, 800, 900 mpaka na 30 ndio anakufa. Lakini angalia, bado binadamu ni yule yule mpaka leo. Binadamu ni yule yule. Wanaimba ule yule. Tunaweza kusema binadamu ni yule yule. Ni yule yule. Kama ni adhabu ni ile iliyotamkwa mwanzo mpaka leo. Sasa angalia, jaribu kuona kama utafikisha miaka hata 150 au 200. Ni haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu matokeo ya ile neno la adhabu ndio sasa yanafanyaje? Na wakati Adamu anatamkiwa hapakuwa hata na teknolojia ya kihospitali ya sayansi. Lakini akaenda mpaka miaka 900. Sasa hivi kuna teknoloji zote na hakuna mtu kuvuka miaka 100. Madokta vipi? Si ni kweli? Kuna teknoloji na hakuna mtu kuvuka miaka 100. Ili ujue kwamba lile neno sasa limeshika kasi. Na tunakoenda mbele ni zaidi ya sasa.
Watu wanasema lifespan itaongezeka, hamna kitu. Itakuwa ukiishi miaka 28 umeishi kweli kweli, yani unaanza tu 1, 2, 3, 4, 20, 22, 25, 28. Unaanza kusema wale watu wa zamani bwana walikuwa wanaishi miaka 50. Sijui sisi tumekosa. Na hapo sasa kuna technology, yani ukiamua unataka kuruka ukivaa kitu fulani unaruka tu. Lakini ndo kwanza ile nguvu ya lile tamko la kwenye bustani ya nini linachukua kasi. Usicheze na tamko la Mungu. Mungu anapomtumia mtumishi wake kulitamka, usilidharau. Mbona iko hivyo hivyo? Mbona Nuhu, watu wangapi walikuwa wanamcheka Nuhu? Walikuwa wanasemaje unafikiri kwa mfano? Baada ya lile tamko, Nuhu akasema Mungu amemwambia ajenge safina, mvua itanyesha. Watu wanajiuliza, kwanza walikuwa wakiangua vicheko. Kila wakipita wanakuta yule mzee yuko anagonga gonga ile meli yake. Jamaa wanasema, huyu jamaa vipi tena? Wanasema, huyu naye bwana anasema eti sijui Mungu kamwambia sijui eti ajenge safina, sijui eti mvua itakuja, eti hebu angalia hii milima yote itagarikishwa, hebu angalia ule mlima mrefu. Anasema yote itagarikishwa. Si watu bwana. Wakati wanapita wanaenda zao kula pizza. Yani by that time unaona hicho kitu ni hakiwezekani kabisa. Hakuna uwezekano kabisa. Matamko ya kinabii sio mchezo. Nabii anapotamka hajafanya utani. Ndio maana nikikutamkia kupona, unapona. Lakini nguvu ile ile inayosema upone ndio nguvu hiyo hiyo ukitamkiwa kitu kibaya kitakuwa. Inategemea ukubwa wa hicho kitu kibaya, ni kitu kibaya kiasi gani, kitachukua muda gani, lakini kuwa ni maana hata yule alioambiwa kaangalie wingu baharini hakwenda mara moja akalikuta, alirudi mara ngapi? Yes. Sasa unaweza kusema kama Mungu ana nguvu, kwa nini asingefanya tu ile mara ya kwanza? Kwani wewe ni Mungu? Hiyo ni kazi yako. Gharika ikaja, mvua ikaanza, watu wakaanza, mbona kama kumekuwa kweusi ghafla? Vipi tena? Mambo ya mzee Nuhu nini? Mara mvua ikaanza. Kiswahili tunasema mdogo mdogo. Ghafla ikaanza, ikaendelea kuwa mvua iliyokamata, iliyokaza. Ghafla maji yakaanza kufanyaje? Watu wanatafuta ile meli ya Nuhu iko wapi? Safina ya Nuhu iko wapi? Ile neno lilitimia au halikutimia? Unajua katika kutembea tunajikwaa na vitu vingi. Unaweza ukajikwaa hata nabii akiongea. Siku moja tu hapa nikiongea hivi unaweza ukawa ulishajikwaa. Ndio maana ya huu utakaso. Inawezekana tu hapa nabii mkuu ameongea jambo kwa sababu sasa kwa nini anaongea namna hii? Utafikiri vile tumezaliwa pamoja. Utafikiri tuliitwa pamoja. Utafikiri siku naitwa mimi Mungu ananiita alikuambia hebu shika hiki na hii mafuta hii kidogo, wewe shika ikamata hii alafu nimiminie nataka kumwagia huyu. Utafikiri wewe ndio ulikuwa umekwepo, anakuambia hebu shika hii chupa ya mafuta mimi nataka kumwagia huyu. Lakini utakuwa ulifanyaje?
Ulijikwaa. Na ndio maana ya huu utakaso, kwa sababu katika kutembea Yesu anasema waliokwisha kuoga hawahitaji kuoga tena, bali kunawa tu mikono na miguu. Wakati mlipokuja wengi mara ya kwanza mlikuja na mapepo timbwili timbwili kila sehemu. Kazi niliyoifanya kubwa, nimewatakasa. Sasa hamwezi kuwa kila siku mnalipuka lipuka mapepo. Sasa hivi angalia, hata kuvaa mnavaa nguo inaonekana yule pale yuko nguo safi. Lakini mwingine anaweza kukuambia mbona zamani watu walikuwa wanalipuka lipuka wanaanguka hatuwaone. We lipuka wewe. Wewe si una mapepo? Lipuka uone kazi hapo nitakayokufanyia. Sasa kama umekuwa safi, hebu angalia watu wamekuwa safi namna hii. Hebu angalia. Angalia jinsi mmekuwa safi. Watu mmekuwa safi. Sasa unalipuka lipuka nini? Ndio maana kuna mtu akijilipua namwambia, huyo sio pepo, ni wewe mwenyewe tu na nani. Au hamjawahi kunisikia? Hey, keti. Ha? Sasa umekwisha takata. Kwa hiyo kilichobaki ni kunawa. Ndio maana nikasema nyoka pamoja na uwerevu wake alishindwa kitu hiki, kumfungua Adam na Eva katika kile alicho Mungu alichowawekea kama adhabu. Yule anayekudanganya, anayekushawishi ukatoka kwenye kweli, hana uwezo wa kukufungua the way nilivyokufungua wewe. Hana huo uwezo. Hana huo uwezo. Siku ukienda ukimwambia Bwana na matatizo, atasema ndio mambo ya dunia. Tuombe Mungu. Naamini Mungu atatusikia. Lakini mtu yuko hapa mmoja mwenye mamlaka, anatamka neno linakuwa. Pepo linaleta vurugu, likija hapa ni kimya. Sasa unataka nini zaidi? Sasa unataka na wewe ujilipue. Kila mtu ajilipue, alipuke lipuke. Sasa lipukeni basi. Maana sasa hamtaki kufunguka. Mnataka kila saa muone mna lipuka lipuka. Wakati mmekuwa safi. Nyinyi hamhitaji tena kuoga, mnahitaji kunawa tu mikono kidogo na miguu. Basi, kwa sababu mikono, miguu mnatembea tembea, unaweza ukakanyaga kitu kibaya, mikono unaweza ukashika kitu kibaya au baraza watu. Kwa hiyo ni nawa tu kidogo na miguu kidogo, basi umekuwa safi. Haleluya! Na ndicho kitu tutakachokifanya leo. Chochote ulichoshikishwa kwenye mikono yako katika kazi zako, kama ni cha nuksi, cha mikosi, utakaposhiriki kwa tamko langu nitakapokuambia sasa shiriki, vimetoweka hapo. Kama ulikanyaga kitu kwenye baraza ya mtu au popote katika kazi, mahali popote, nitakapokushirikisha leo ndio vimetoweka moja kwa moja. Haleluya, haleluya. Kwa sababu lazima katika kutembea kuna vitu unakanyaga. Lazima. Lazima. Inawezekana hata masikio pia yanasikia vitu vibaya. Biblia inasema masikio yenu yatairiwe, maana yake masikio yenu yatakaswe.
Na ndicho kitu utakachokifanya leo. Huenda umesikia kitu ambacho kinakukatisha tamaa, lakini jukumu lako sasa kufanyaje? Kutakasika katika siku ya leo kwa tamko la nabii. Nafasi imekuja ya baraka. Hii ni nafasi ya baraka kwa kila mtu mahali hapa. Nataka nitoe mfano mmoja tu wa mwisho alafu tuingie kwenye ratiba nyingine. Labda wote tunaelewa habari za Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa na nguvu zake katika utumishi hata baada ya kufufuka. Tunaona anawatokea wanafunzi katika nguvu tele, si ndio? Lakini naomba turudi kidogo nyuma, tu rewind mpaka siku anateswa, siku ya mateso yake, kwa sababu ushirika unahusiana na mateso ya Yesu. Turudi mpaka pale dakika chache, tu rewind tu mpaka pale chap, au tu rewind nyuma kidogo kwa kumbukumbu. Mnakumbuka alimwambia mwenye ukoma pona, akafanyaje? Mnakumbuka alimwambia kipofu ona, akaona. Kiwete tembea, akatembea. Watu wengi wamemfuata, akafanya muujiza wa kula nini? Mikate na samaki, na miujiza mingine mingi. Sasa tu forward kidogo, anapigwa, anateswa. Anapoteswa wanamuuliza, wanamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe mwenyewe. Hebu fikiri kidogo, fikiri kidogo, kwa mtu ambaye amefanya miujiza mingi. Hiyo inakaaje hiyo? Unalizungumziaje hilo? Kama ungekuwa uko pale umesimama unaona, ulikuwa mfuasi wake muda wote. Tunatafakari kidogo, maana ni siku hii ya ushirika mtakatifu, pia unarudi hata wakati wa mateso ya Yesu. Unalizungumziaje? Vipi hapo ulipokuwa umesimama unaangalia, kuna mtu anakuambia hivi hivi, huyu si niliwaambia huyu zile alikuwa anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Sasa yule mkuu wa pepo kashaondoka, kabaki yeye ndo anateswa. Hana nguvu pale alipo, hana nguvu ya Mungu hata kidogo. Wewe unamsikia mtu anaongea hivyo, wewe ungechukuliaje? Ungelizungumziaje hilo? Eh? Hamna hata anayejaribu kujibu, sababu lina mashiko kidogo, eh? Lakini ungeweza kupata mashaka pia. Au kama mtu mpaka show yake ya mwisho aliweza kuokota sikio la Petro akamrudishia. Hivi anashindwaje tu kusema moto shuka ua hawa watu wote, watu wote wakafanyaje? Lazima huyu atakuwa hana nguvu ya Mungu, alikuwa anatudanganya. Na vipi atakapofufuka? Na vipi atakapopaa? Na vipi atakapowatokea wanafunzi kwa kupenya kwenye ukuta? Kwa sababu kuna mambo mengine lazima yafanyike ili makusudi ya Mungu yaonekane. Hamjanisikia?
Hamjanisikia? Nasema kuna mambo mengine lazima yatendeke ili imani zenu zijengwe zaidi, ili wale watakaokuwa imara kusimama wasimame imara. Pepeto likipita, wale wanaosimama wasimame imara, kwa sababu Mungu anawatafuta watu wenye imani thabiti ili wamche. Kwa mfano mimi binafsi, huu nilimtolea mfano Yesu, lakini mimi binafsi mimi ni kama nisingepita kwenye mapito ya aina yoyote ningehisi kama Mungu hayuko na mimi. Lakini nikipita kwenye mapito ndo najisikia hii nguvu yangu ni maridadi kweli. Kwa sababu ukirusha jiwe ndani ya kile chumba, piga pale kwenye kile kioo, ukasikia sauti ndani, umeniumiza, unasema nimempata. Sasa na mimi kazi ninazozifanya, ukisikia watu wanaongea, jua nimefanyaje, nimefaulu. Na ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili yangu mimi. Hizi kazi ninazofanya ni kwa ajili yako wewe. Ni kwa ajili ya nani? Yako wewe. Kwa hiyo sasa tunapofikia kwenye karibu na ushirika, ningependa nikupe sasa mambo manne uyakamate. Mambo mangapi? Manne. Moja, utakaso hutoesha yafuatayo. Moja, utakaso hutoesha kabisa yafuatayo. La kwanza, utakaso hutoesha dhambi, hutoesha adhabu, hutoesha madhara yanayotokana na uasi kama uongo, ukaidi, ugumu wa moyo. Hutoesha makosa, hatia, hutoesha hukumu. Utakaso hutoesha hofu, woga, wasiwasi, mashaka. Utakaso hutoesha huzuni na hali yoyote ya sintofahamu. Mbili, utakaso huleta utulivu na amani ya moyo, dhamiri safi, ondoleo la dhambi, uimara wa afya ya rohoni na mwilini. Utakaso huleta haki, furaha, uhakika wa maisha, ujasiri. Utakaso huleta uponyaji mkamilifu, upenyo, baraka na upya wa maisha. Hizi ni baadhi tu za vitu ambavyo nawapa, viko vingi zaidi, lakini sasa kwa sababu ya muda nawapa baadhi. Tatu, utakaso hufunga milango yote ya adui. Yaani kwa maneno mengine humfunga kinywa nani? Adui na milango yake yote. Nne, na mwisho kwa leo, utakaso hufungua milango yote ya mema na neema. Milango yote ya nini? Mema na neema katika maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu Kupitia muda wa utakaso kama tutakavyopita sasa. Wengi mtapokea uponyaji. Kama ulikuwa unaumwa, kama kulikuwa na kitu hakiendi vizuri, wakati huu utakapokuwa nakupa ushirika mtakatifu, unashiriki. Na ndio jambo kubwa kwa siku ya leo kwa kila mtu mahali hapa. Mungu ameamuru ufunguke kwa njia hii leo. Ni lazima utafunguka. Ningependa kusoma Zaburi ya 66 mstari wa 13, unasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu. Zaburi 66 mstari wa 13. Daudi anazungumza hayo. Kwa hiyo ningetaka sasa watumishi hawa wote wachukue hizi na kuanza kupitisha. Watakapokupa tu, wakishakupa mkate unaweka wapi? Mdomoni moja kwa moja, na wakishakupa kikombe utaweka. Lakini matamko naanza kuyatamka hapa wakishakuwa wameshika hivi vitu hapa kabla hawajaanza kuteremka. Mkate huu ni kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Unaposhiriki mkate huu ni ishara ya kwamba huu ni mwili wa Yesu Kristo uliopigwa, ulioteswa, uliojeruhiwa, na kwa kupigwa kwake kama Isaya 53 inavyosema, wewe umepokea uponyaji. Utakaposhiriki mkate huu, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya mateso ya mwili, kila aina ya usumbufu katika maisha yako utakuwa ni mwisho. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, na uachilia mkate huu uweze kuja kwako kama ishara ya nguvu inayosafiri kukufikia mahali hapo. Toka kifo cha Yesu Kristo mpaka sasa yu hai leo. Na utakaposhiriki damu yake Yesu Kristo, hii ni ishara ya damu yake Yesu Kristo, itakuwa ni ishara ya utakaso mkubwa katika maisha yako. Vyote vichafu vibaya ulivyosema, ulivyovisikia, ama ulivyokanyaga, ama ulivyoshika, vitakuacha kuanzia tarehe ya leo. Utatakasika, utakuwa kiumbe kipya katika jina lake mwenye damu hii, Yesu Kristo. Amen. Baada ya kusema hivyo, nendeni sasa mpeleke nguvu hiyo kwa watu wa Mungu waweze kupokea.